Takase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hujambo? Natumai wewe huwa unatenda mambo mema. Lakini je, unajua ya kwamba unaweza kulitenda jambo jema na ujiletee kifo? Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha kwanza cha Samueli, mlango wa 6 kifungu cha kwanza hadi cha 10. Basi Daudi akakusanya tena wateule wote wa Israeli, watu 30,000. Akaondoka Daudi akaenda pamoja na watu wote waliokuwa naye mpaka Baala wa Yuda, ili kulipandisha kutoka huko sanduku la Mungu lililoitwa kwa jina, naam, jina la Bwana wa majeshi akaaye juu ya makerubi. Wakaliweka sanduku la Mungu juu ya gari jipya, wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu iliyoko kilimani, nao Uza na Ahio wana wa Abinadabu wakaliendesha lile gari jipya. Wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu iliyoko kilimani pamoja na sanduku la Bwana, na huyo Ahio akatangulia mbele ya sanduku. Daudi na nyumba yote ya Israeli wakacheza mbele za Bwana kwa nguvu zao zote, kwa nyimbo na kwa vinubi na kwa vinanda na kwa matari na kwa kayaba na kwa matoazi. Hata walipofika kwa uga ya Nakoni, Uza akalinyoshea mkono sanduku la Mungu, akalikamata, kwa maana wale ng'ombe walikugua. Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza, naye Mungu akampiga huko kwa kosa lake, hata akafa pale pale penye sanduku la Mungu. Daudi akaona uchungu kwa kuwa Bwana amemfurukia Uza, akapaita mahali pale Peres Uza hata leo. Naye Daudi akamuogopa Bwana siku ile, akasema, litanijiaje sanduku la Bwana? Basi Daudi hakutaka kulileta sanduku la Bwana kwake mjini mwa Daudi, ila Daudi akalihamisha nyumbani mwa Obed-Edomu Mgiti. Sanduku la Bwana akalitia katika nyumba ya Obed-Edomu Mgiti muda wa miezi 3. Naye Bwana akambarikia Obed-Edomu na nyumba yake yote. Tunamuona Mfalme Daudi akijaribu kulipeleka sanduku la Bwana Yerusalemu. Yeye pamoja na wenzake wanasifu, wanaiba, wanamtukuza Bwana, wanasifu kwa nguvu zao zote. Lakini wanapoendelea kusifu, Uza anaunyosha mkono wake na kuliguza sanduku la Bwana, na papo hapo Bwana anampiga na anakufa. Neno la Bwana linatuambia ya kwamba Daudi aliona uchungu, akamuogopa Mungu, na hata akaogopa kulipeleka sanduku mjini mwake. Pengine hata wewe unaliangalia jambo hili na kuona ni kama Bwana Mungu amekosea. Kwa nini mtu mzuri Uza awe anaona sanduku liko karibu kuanguka, analishikilia ili lisije likaanguka, na badala ya kubarikiwa anauawa? Kwa nini? Kwa nini Mungu amuue mtu ambaye hana hatia? Kwa nini amuue mtu ambaye ametenda jambo jema? Daudi na wenzake walikuwa wanasifu, wanaiba, lakini badala ya Bwana Mungu kufurahi, alikuwa anakasirika. Kwa nini akasirike?
Kwa sababu walikuwa wanalibeba sanduku la Bwana kwa njia isiyofaa. Na sanduku la Bwana lilikuwa picha ya Bwana wetu Yesu Kristo. Walipofanya hivyo, hawakumpa Bwana Mungu heshima anayostahili. Hebu sikiliza vile neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati, mlango wa 15 kifungu cha 14 na cha 15. Basi makuhani na Walawi wakajitakasa ili wapate kulipandisha sanduku la Bwana Mungu wa Israeli. Na wana wa Walawi wakalichukua sanduku la Mungu mabegani mwao kwa miti yake, kama vile Musa alivyoamuru, sawasawa na neno la Bwana. Sanduku la Bwana Mungu halikustahili kubebwa kwa gari inayovutwa kwa ng'ombe. Bwana Mungu alikuwa amemwagiza Musa liwe likibebwa na Walawi na wawe wakilibeba mabegani mwao, na kabla ya kulibeba wajitakase. Lakini hapa katika kitabu cha Samueli tunawaona Waisraeli wakilibeba sanduku la Bwana kwa gari iliyovutwa na ng'ombe. Ng'ombe wanakugua, naye Uza akidhani ya kwamba anafanya jambo jema, ananyosha mkono wake na analiguza sanduku la Bwana. Nayo hasira ya Bwana inawaka juu yake. Bwana anampiga na anakufa papo hapo. Ni kweli Uza ametenda jambo jema, lakini si jambo jema kulingana na mapenzi ya Bwana Mungu, bali ni jambo jema kulingana na akili zake yeye mwenyewe. Badala ya kufanya mapenzi ya Bwana Mungu, yeye anategemea akili zake. Hebu sikiliza vile neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Mithali mlango wa 3 kifungu cha 5. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Uza anazitegemea akili zake mwenyewe. Anatenda wema si sawasawa na mapenzi ya Mungu, bali sawasawa na akili zake yeye mwenyewe. Natumai ungependa sana kupata uzima wa milele, uwe utakaa pamoja na Bwana Yesu mbinguni milele. Lakini je, ili kuweza kuupata wokovu, unamtegemea Bwana Mungu au unazitegemea akili zako wewe mwenyewe? Pengine unatenda mambo mema huku ukidhani ya kwamba wema wako utakuokoa. Sikiliza vile neno la Mungu linavyosema katika waraka kwa Waefeso mlango wa 2 kifungu cha 8 na cha 9. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Kuna mtu ambaye anatenda matendo mema na anapoyatenda anajisifu akisema ya kwamba kwa matendo hayo yake mema ataweza kupata wokovu. Huyo ni mtu ambaye anategemea akili zake yeye mwenyewe. Kulingana na mpango wa Mungu, tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Ukimheshimu Bwana Mungu, uamue kutenda mapenzi yake, utamwamini Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wako na utaokolewa kwa neema. Ukiokolewa kwa neema, utaupata uzima wa milele. Lakini ukijaribu kujiokoa kwa wema wako badala ya kuupata wokovu, utajiletea mauti. Utakufa kifo cha pili, utatenganishwa na Mungu na utatupwa Jehanum.
Kuna watu wengi wanaodhani ya kwamba wanatenda mambo mema na hata wanamuita Yesu Bwana Bwana, wakidhani ya kwamba wataupata uzima wa milele. Wanaendelea, wanafanya mambo mema, hata wanafanya unabii kwa jina la Yesu, wanafukuza pepo, wanafanya miujiza, na wakifanya mambo hayo mema sana, wanadhani ya kwamba kwa sababu ya wema wao wataweza kuupata uzima. Bwana Yesu katika kitabu cha Mathayo mlango wa 7 kifungu cha 21 na cha 22 anawaambia hivi: si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Yaani mtu anatenda mema kulingana na akili zake, lakini anakuja kujua ya kwamba aliyatenda maovu kwa sababu yale aliyoyatenda hakuyatenda kulingana na mapenzi ya Mungu. Hata baada ya kutenda mema kulingana na akili zao, Bwana Yesu anawaambia waondoke kwake, hawataingia katika ufalme wa mbinguni. Badala ya kuupata uzima, wanapata mauti. Swali unalostahili kujiuliza ni hili: je, ninafanya mapenzi ya Mungu? Mapenzi ya Mungu ni umpokee Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wako, naye akuokoe kwa neema. Uza alitenda wema, lakini hakutenda mapenzi ya Bwana Mungu. Hebu fikiria, mvua imenyesha na barabara imejaa maji. Wewe na wenzako mnatembea katika maji. Wewe unabeba chuma ndefu na unapenda wanyama sana. Huku mkiendelea na safari yenu, unamuona nyani, nyani mzuri sana, nyani ambaye ukimtazama unaona hana hatia. Nyani anaruka mtini na halafu anaruka kwenye nyaya za stima. Anapaza sauti, nawe unajaribu juu chini ili uweze kumsaidia. Unataka kumuokoa na una chuma ndefu mkononi. Je, utamuokoa huyo nyani kwa kutumia hiyo chuma? Huyo nyani ambaye amepigwa na nguvu ya umeme, ukijaribu kumguza na hiyo chuma, utakuwa unajiletea kifo wewe mwenyewe pamoja na wenzako. Utaleta maafa makubwa hata zaidi. Ukitaka kumsaidia huyo nyani, lazima ufuate sheria za stima. Vivyo hivyo, ukitaka kuupata uzima wa milele, lazima uyafuate mapenzi ya Mungu. Ufuate mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Usije ukasema ya kwamba unatenda mema, unawasaidia maskini, unawasaidia wajane, unawasaidia hata wanyama. Ni vyema kuyatenda mambo mema, lakini wema wako hauna uwezo wa kukuokoa. Huo ndio ukweli, na ukweli waweza kuwa mchungu, lakini hata ukiwa mchungu itakubidi kuumeza kama shubiri. Badala ya kuzitegemea akili zako, mtegemee Bwana. Ongozwa kwa neno la Bwana. Muamini Bwana Yesu, mpokee akiwa Bwana na Mwokozi wako, Na uyatende mapenzi ya Mungu. Bwana akubariki, na hadi tutakapokutana tena, shalom.